Nilisema kuna aina za zaburi na kuna aina nyingi za zaburi, na tunaweza tukazipanga katika kama aina 7 za zaburi. Na ni kweli unaweza ukachambua hata zaidi na kugawa hata hizo 7 katika zaburi aina mbalimbali. Na kuna zaburi ambayo inaweza ikafaa katika sehemu mbili, lakini tukitumia mpango wa zaburi aina 7 kidogo inatupa at least mwelekeo katika namna ya kuziangalia na kuweza kuzichambua na kuzitafsiri. Na ya kwanza ambayo tutaangalia ni zaburi za manunguniko au zaburi za maombolezo. Hiyo ni sehemu kubwa kuliko zingine. Yaani kuna zaburi nyingi za manunguniko au za maombolezo kuliko zaburi zingine katika kitabu cha Zaburi, na zipo zaidi ya 60 ya aina hiyo. Na zinaweza zikahusu mtu binafsi au zinaweza ikahusu watu wengi. Tukiangalia ya kibinafsi tunapata Zaburi ya 3, 22, 31, 39, 42 na kuendelea. Kuna nyingi tu. Hizo zinaweza kumsaidia mtu kumlilia na kumweleza Mungu shida na hali ile iliyo ngumu. Na hizo zote ambayo ni ya mtu binafsi ni kama vile wewe unapomwendea Mungu na unajaribu kumweleza hali yako. Na hizo sasa ni aina za zaburi ambayo mtu binafsi alikuwa akiweza kutumia na ni kama inaeleza shida ya mtu binafsi. Kuna zingine ambayo ni za watu wengi, na za watu wengi ni kama ilitumika katika umati wa watu wakati watu wengi walipotaka kumlilia Mungu au kumweleza Mungu kitu kwa pamoja. Kama vile ungesema kwamba hii ni kitu ambayo tungeweza kuitumia kanisani tunapokutanika watu wote, tunamlilia Mungu, tunamwelezea Mungu, tunamnungunikia Mungu, tunamwelezea juu ya hali ngumu tulionayo. Kutumia zaburi kwa njia hiyo ni njia moja ya kupata maneno ya kumwelezea Mungu juu ya hali halisi ulionayo. Na inaweza ikatumika hivi ukiwa binafsi au kama kanisa. Hata kanisa inaweza ikatumia hiyo wakati labda wanapitia katika hali ngumu, shida fulani imewapata, wanaweza wakatumia maneno ya Zaburi kwa kumwelekea Mungu, kwa kumweleza Mungu hali yao halisi. Ni hivi kwamba wakati mwingine tunapomwendea Mungu na tunajaribu kumweleza ile hali tulionayo, kuna wakati maneno ni kama hayapatikani, kama yani tunajaribu, lakini kuna rafiki yangu mmoja alikuwa akisema ninakosa lugha, ninakosa lugha, ninakosa maneno. Hapo Zaburi inaweza kutusaidia tunapojaribu kumweleza Mungu hali au hisia tulizo nazo. Kwa hiyo Zaburi, sehemu ya kwanza Zaburi ya manunguniko, sehemu ya pili Zaburi za shukrani. Kwa hiyo zaburi hizo sasa ni kinyume na zile za manunguniko. Hizo zinatumika wakati watu walikuwa wanahisi kwamba wanapenda kumshukuru Mungu kwa sababu fulani. Na hata hapa kuna za binafsi na kuna watu, kuna zaburi za kikundi. Na kwa hiyo hizo zinaeleza juu ya hali fulani mara nyingi walikokuwa, jinsi Mungu alivyowasaidia, na ndio maana wanatoa shukrani. Kuna zaburi za kusifu. Hizo hazitokani na hali rasmi katika historia, bali zinahusika na kumsifu Mungu kwa ajili yake. Unajua sisi mara nyingi tunasema Mungu unastahili sifa, unastahili kuhimidiwa, unastahili sifa zetu, unastahili shukrani zetu. Wakati mwingine hatuhitaji kusema kwa sababu gani, ni kwa sababu yeye ni Mungu, si ndio? Ambapo zaburi za shukrani zilikuwa na sababu. Kitu hiki kimetokea, wewe ukafanya hiki, ndio maana tunakushukuru. Lakini zaburi za kusifu, tunamsifu Mungu kwa sababu yeye ni Mungu moja kwa moja. Okay? Kwa hiyo hiyo ni sehemu pia ambayo inatumika na ni aina fulani ya zaburi. Okay? Zaburi za historia ya kuokoa. Kuna zaburi zinazokuwa zikifundisha juu ya mtiririko wa Mungu wa kuokoa wanadamu.
Na hiyo ni zaburi zinazohusika na historia ya kuokoka, yani ya kuokoa, ya wokovu. Unajua historia inaweza ikafundishwa kwa njia mbalimbali. Tunaweza tukafundisha watu kwa njia mbalimbali. Na zaburi pia ziliweza zikawa zikatumika kwa kufundisha watu juu ya maisha ya wana wa Israeli, juu ya historia yao. Na hiyo ni njia nzuri kwa sababu ilikuwa ni rahisi kuipokea na kuikumbuka na kuikariri kuliko tu kusoma kitabu fulani cha kihistoria. Mimi sijui, kuna vitabu vya kichekesho. Mimi nilipokuwa mtoto mdogo nilikuwa napenda sana kuzisoma hizi magazine za kuna, yani zimechorwa watu wanafanya mambo mbalimbali. Na mimi mpaka leo ninaweza nikakumbuka sentences fulani au story fulani niliyosoma wakati nilikuwa ninaanza kujifunza kusoma, nina miaka sijui mingapi, 6, 7 sijui. Naweza nikisoma kitabu cha kihistoria, ndugu yangu, kama ninasoma leo, kama nitakumbuka kesho, kwa sababu jinsi inavyoleta ni inaleta maelezo mengi mazito magumu na kuyaingiza, mimi sijui. Wapo wanao uwepesi wa, lakini mimi kwangu ni ngumu. Wimbo fulani ni rahisi zaidi kwangu nikishaipata tu tayari nitakuwa naikumbuka. Mpaka leo ninaweza nikaimba nyimbo za kwaya tuliokuwa tunaimba nilipokuwa ninaishi Kibondo zamani sana. Na ni miaka 30 na zaidi zilizopita, lakini bado naweza nikaziimba, ingawa inaweza ikapita hata miaka miwili mitatu kati ya kujikumbusha, ninaweza nikafahamu maneno na story yenyewe. Kwa hiyo ni njia moja ya kukumbusha pia juu ya historia. Kwa hiyo kuna zaburi za kihistoria ya kuokoa au historia ya Israeli. Kwa hiyo kuna zaburi za sikukuu au za kumuinua mfalme. Kwa hiyo hiyo ni aina nyingine ambayo ilikuwa inatumika. Tulisema ilitumika katika maisha ya kawaida na katika ibada. Na kuna zaburi maalum ambayo zinakuwa zikiwa zinatumika katika mazingira maalum mbalimbali. Na katika kikundi hiki tunakuta kuna zaburi ambayo tunaita ni za uamsho wa agano, ambapo walikuwa wanajikumbusha agano yao. Ni kama wakati wa siku kuu za kiimani waliweza wakawa wanazitumia, na walikuwa wakijikumbusha juu ya agano ya Mungu, jinsi mambo yalivyotakiwa kuwa. Kuna zaburi za kifalme ambayo inahusika na ufalme. Okay? Hiyo pia ni kama kitu cha uteuzi wa wafalme na mambo yale. Na kuna zaburi za kumiliki kiti cha ufalme. Kuna aina hayo. Kuna zaburi zingine tunasema ya Sayuni au nyimbo za mji Yerusalemu. Kwa hiyo hizo ni aina ya zaburi ambayo tunaweka ni katika ni sikukuu au za kuinua mfalme au ufalme, mambo ya ukumbusho wa au kusema inua Sayuni, Yerusalemu, yale mambo yote ambayo yalikuwa ni kama nembo ya wana wa Israeli. Kuna zaburi zingine za hekima. Ni zaburi zinazosifu hekima na maisha ya kihekima. Hiyo ni sehemu moja. Zaburi zinazoeleza tumaini ni sehemu ya mwisho. Zipo 10 na zinasema kuwa Mungu ni tegemeo na tumaini ya kuaminika. Kwa hiyo kuna zaburi hizo za hekima ambazo zinafundisha hekima na ubora wa hekima, na mwisho zaburi zinazoeleza tumaini. Na hapa tumepitia baadhi ya aina za zaburi, na tutakwenda nafikiri kuangalia kidogo jinsi mpangilio wa zaburi hizo zinakwenda, na ndio kazi ambayo utapata pia kufanya ni kuangalia zaburi na alafu kujaribu kutafuta ule mpangilio ambayo utakuta si rahisi sana, lakini ni zoezi nzuri ya kufanya. Okay, tutakwenda kuangalia zaburi mbili na tatu ya kufanyia kazi kusudi tuweze kuona jinsi mpangilio unavyoundwa na jinsi hiyo kazi inavyokwenda. Kwa hiyo tutakwenda na zaburi mbili ambayo itatusaidia katika shughuli hizo. Na zaburi ambazo tutaziangalia ni Zaburi 3 ambayo ni zaburi ya nunguniko au ya ombolezo. Halafu tutaangalia Zaburi 138 ambayo ni zaburi ya shukrani.